Thanks be to Allah who has sent his messenger with the right religion, Islam, and the right guidance, Sunnah, to make it superior over all religion, even to the detest of polytheists. And Allah has given himself the right that no other is to share with him, neither a sent prophet nor an intimate angel. He also has given his Prophet Muhammad, peace be upon him, right that no other creatures has been given. The meaning of science. Science is a particular branch of scientific knowledge. Ability to produce solution in some problem domain. Sayansi ni tawi fulani, a particular branch of scientific knowledge. Ni tawi fulani la ujuzi wa sayansi. Ability to produce solution in some problem domain. Na pia ni uwezo wa kuleta kuzalisha ufumbuzi wa hali fulani ya tatizo. Na kwa utafiti huu niliofanya, wapo baadhi ya watu wengi wameingia katika Uislamu, akiwemo mama mmoja anafanya shirika la Umoja wa Mataifa UNHCR. Pia huyu mama ameingia katika Uislamu na alikuwa anaishi maeneo ya Kwalimboa pale, Mama Joel nakumbuka kwa jina moja, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nataka kuelezea utafiti ambao nimeufanya wa kuthibitisha kisayansi kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam hakufa kifo cha laana, kifo cha msalaba, kwa mujibu wa imani yetu sisi Waislamu. Ukisoma katika Qur'ani sura ile ya 7 aya ya 16, 17 na 18, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anatupa habari, kisa kinaanzia aya ya 11 pale Mwenyezi Mungu alipoahidi kumuumba Adam na kutoa amri ya kusujudiwa malaika, Ibilisi akakataa. Baada ya kukataa, Mwenyezi Mungu alimuuliza Ibilisi, kwa nini hukumsujudia Adam uliyomuumba kwa mikono yangu? Ibilisi akasema yeye hawezi kumsujudia Adam, kiumbe dhaifu aliyeumbwa kwa udongo na yeye ameumbwa kwa moto. Kwa hiyo aya ya 16 Mwenyezi Mungu anatupa taarifa za Ibilisi wakati anamjibu haya Mwenyezi Mungu. Akamwambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, fabima aghwaytan la qu'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Qal ikhruj minha madhu'uman madhuran laman tabi'aka minhum la'amla'anna jahannama minkum ajma'in. Iblis said, because you have sent me astray, sure I will sit in wait against them, human being, on your straight path. Then I will come from before them and behind them, from their right and from their left. Then will not find most of them a thankful one. Allah said to Iblis, get out from this paradise, expelled and disgraced. Whoever of them mankind will follow you, then sure I'll fill hell with you all. Ukitazama aya hizi ambazo umezisoma kuanzia aya 16 kwamba Ibilisi anamwambia Mwenyezi Mungu, fabima aghwaitan, kwa kuwa umenihukumia upotofu, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwamba nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka ili niwapoteze. Thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Kwa hiyo Ibilisi anamwambia Mwenyezi Mungu, kwa kuwa umenihukumia upotofu, nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka ili niwapoteze, niwafikie mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao na kushotoni kwao. Hutawakuta miongoni mwao wenye kushukuru wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Ibilisi, toka humo mwenye kufukuzwa, ikhruj minha madhuuman madhuran laman tabi'aka minhum la amla'anna jahannama minkum ajma'in. Kwa hiyo Ibilisi akamwambia, toka humo mwenye kufukuzwa na mwenye kudhalilishwa, yeyote miongoni mwao atakayekufuata yeye wewe Ibilisi, nimtie jahannam ili nijaze jahannam kwa nyinyi nyote. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa aya ya 16 Ibilisi anamwahidi Mwenyezi Mungu atakaa katika njia iliyonyooka. Kwa mfano kama hiyo karatasi unavyoiona, tumepiga mstari hapo, tumepiga mstari kwenda mbele, kulia, kushoto, nyuma, yani mstari ulionyooka katika njia iliyonyooka. Lakini pia nimeweka alama hiyo ya mstari kulia, kushoto, mbele na nyuma. Hapa kwa mfano huu tu ni alama ya msalaba. Kwa hiyo Ibilisi anaahidi alama ya msalaba. Kwa hiyo Allah aliposema Fabima aghwaitan, wakati Ibilisi anamwambia Mwenyezi Mungu, kwa kuwa umenihukumia upotofu, because you have sent me astray, kwa sababu Mwenyezi Mungu umenihukumia upotofu. I will sit in wait against them human being on your straight path, nitakaa katika njia iliyonyooka, nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka ili niwapoteze. Then I'll come from before them, nitawakalia katika njia iliyonyooka ili niwapoteze, niwafikie mbele yao, and behind them, nyuma yao, from their right, na kuliani kwao, and from their left, na pia kushotoni kwao. Then will not find most of them are thankful one, kwamba hutawakuta miongoni mwao wenye kushukuru wa Mwenyezi Mungu. Allah akasema, akamwambia Ibilisi, qala ikhruj minha, ikhruj minha madhuuman madhuran, get out from this paradise, expelled and disgraced, whoever of them mankind will follow you, then sure I will fill hell with you all. Ikhruj minha madhuuman madhuran laman tabi'aka minhum la amla'anna jahannama minkum ajma'in. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Ibilisi, toka humo, mwenye kufukuzwa na mwenye kudhalilishwa, yeyote miongoni mwao atakayekufuata wewe Ibilisi nimtie jahannam, ili nijaze jahannam kwa nyinyi nyote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaahidi kwamba wote watakaomfuata Ibilisi atawatia katika moto wa jahannam ili aijaze jahannam kwa hao wote ambao watakaomfuata Ibilisi wote. Kwa hiyo Qur'ani inathibitisha hilo. Kwa hiyo baada ya utafiti wangu, kama mnavyoona hiyo karatasi kwamba tumeikunja mikunjo mitano, kwa maana ya mikunjo mitano tumeipata vipi? Kwanza tumeona Ibilisi anamwambia Mwenyezi Mungu, nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka. Moja, niwafikie mbele yao. Mbili, nyuma yao. Tatu, kuliani kwao. Nne, kushotoni kwao. Tano. Kwa hiyo ukiangalia namba tano, sisi Waislamu tunaamini kwamba nguzo tano za Uislamu ndiyo msingi mkubwa wa Uislamu, na tunaamini kwa Muislamu kutekeleza nguzo hizo kama alivyofundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maelekezo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna wasiwasi kabisa kwamba katika njia iliyonyooka tutapita kama umeme. Lakini ndugu zetu katika Adam wa Kristo, wao wanaamini kwamba kwa kifo cha msalaba, hata ukiwa umetenda dhambi, umeiba, umezini, umefanya chochote, maana yake utafutiwa madhambi kwa kifo cha Yesu. Ina maana Yesu afe msalabani, aende motoni ili Wakristo wakafurahi peponi katika uzima wa milele. Yaani mfano leo Yesu awe mfano kama vile pale Muhimbili daktari mkuu apigwe nyundo au achomwe sindano ya sumu afe ili wagonjwa wapone, jambo ambalo haliwezekani. Kwa sisi Waislamu imani yetu hiyo ni jambo haliwezekani. Kwa hiyo kwa tafiti ambayo nimeifanya hii, unaona karatasi hii baada ya mikunjo mitano na kuikata kama inavyoonekana, kilichojitokeza hapo, kwanza kuna vipande vipande vya karatasi ambavyo vimejitokeza, ambavyo ukiviunda vinaunda neno hell. Kwa maana kwanza imepatikana herufi H, pia ikapatikana herufi E, ikapatikana L, ikapatikana L tena, yani double L. Ukisoma hilo neno linasomeka kama neno hell kwa maana ya jahannam. Sasa kwa utafiti huu unaonyesha wazi kwamba kila anayeamini kwamba Bwana Yesu amekufa msalabani kifo cha laana, maana yake yeye pamoja na wote wenye kuamini watakwenda motoni, wataingia katika moto wa jahannam. Na hii inaonyesha kwa uthibitisho huu. Kwa hiyo naomba watakaotazama wakunje mikunjo kama inavyoonekana, mikunjo mitano kama ilivyoikunja hiyo karatasi. Alafu baada ya kuikunja mikunjo mitano kwa maana ya zile nguzo tano zetu, alafu hapo karatasi baada ya mikunjo tunaikata katikati. Mfano sisi Waislamu na nguzo zetu tano tunapita katika njia hiyo bila kikwazo. Lakini baada ya kupita sisi watakaobakia nyuma watabaki na msalaba wao na herufi hizo nne, kwa maana msalaba una pembe nne. Kwa hiyo kila herufi moja inakaa katika pembe moja. Maana yake herufi ya kwanza itakaa katika pembe hiyo hapo ambayo ni H, herufi ya pili itakaa katika pembe hiyo ambayo ni E, herufi ya tatu itakaa katika pembe hii ambayo ni L, na herufi ya nne itakaa katika pembe hiyo ambayo ni L. Kwa hiyo ukisoma neno zima inasomeka kama neno hell, kwa maana pembe zote nne za dunia, kila atakayemwamini Yesu kwamba amekufa msalabani, kufa na kufufuka, maana yake ni miongoni mwa watu ambao wataingia katika moto wa jahannam. Subhanallah.
Kwa hiyo ndugu zangu, hasa wale wanamuziki ambao wana tabia za kuvaa misalaba hali ya kuwa Uislamu unakataza, na wakusudia Waislamu wanamuziki ambao wanajiita wenyewe wa kizazi kipya kwamba wanavaa misalaba hali ya kuwa imani yao ya Uislamu inakataa, kwa sababu ni aya za Mwenyezi Mungu zinakataa. Ukiacha utafiti wangu tu, aya za Mwenyezi Mungu zinakataa kifo cha Bwana Yesu. Kwani kulikuwa kuna sababu gani kama Yesu hakufa msalabani, Qur'an mpaka isisitize kwamba hakufa msalabani? Hapo kuna kitu kipo, na mashaka yake ndio haya nimeonyesha kwa mujibu wa sayansi ya utafiti ambao nimeufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu ambao mnavaa misalaba mkijiona nyinyi ni vijana wa kizazi kipya wa Bongo Flava na mkiamini kwamba wasanii ni kioo cha jamii, lakini ninasema kwamba wasanii kwa mfumo huo wa kuvaa misalaba hali ya kuwa ni Waislamu, watoto wa Kiislamu wametoka katika mifupa ya Kiislamu, hawa ni wachafuzi wa jamii, tena wachafuzi wa dini. Haiwezekani hawa watu kama hawa wawe ni kioo cha jamii hali ya kuwa wanapotosha ukweli, wanapotosha watu na kuingiza watu katika maasi makubwa. Leo wapo vijana wa Kiislamu, Waislamu kabisa, na imani zao wametoka katika mifupa ya Kiislamu, wazazi wao ni Waislamu, wamezaliwa na wakalelewa katika makuzi ya Kiislamu, lakini katika kuitafuta dunia tu, kutafuta utajiri na maisha mazuri ya dunia, wameamua kuimba miziki, wengine mpaka wanaamua kukufuru, wanasema Mungu ana mtoto. Hii ni kufuru kubwa sana. Mwenyezi Mungu, tutakuja kueleza hilo, anachukia kwa tamko hilo, tunatamani hata mbingu kupasuka na kuanguka vipande vipande kwa tamko hilo tu la kuwa Mwenyezi Mungu kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Ni makosa makubwa. Leo wapo wanamuziki watoto wa Kiislamu wanaimba, wanathubutu kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto, lakini wapo pia vijana wadogo zetu hao wanaimba miziki, lakini mwisho wake mtu anakuambia amefanya utafiti amegundua Mungu ni mwanamke. Yaani mtu anakuambia amefanya utafiti amegundua Mungu ni mwanamke, subhanallah. Hata kama awe ameomba radhi, lakini maneno yake aliyoyazungumza yanaishi. Yeye anawezekana akafa, haya maneno aliyoyazungumza yanaishi, na kuna watu watayatumia kwamba utafiti wake waliofanya wakijinga, wakipuuzi, wa kwamba eti Mungu ni mwanamke kwa utafiti wake. Maneno ya kipuuzi kama haya bado yanaishi kwenye mitandao. Yeye atakufa, lakini maneno yake bado yanaishi. Kwa hiyo lazima tuendelee kukanusha na watu wajue kwamba hayo ni katika kupotosha, hasa kupotosha katika jamii ya Kiislamu, kwa maana sisi imani yetu haiko hivyo. Kwa hiyo tuache Wakristo kama wanaamini hivyo, lakini kwa mtu ambaye atautazama utafiti huu, mimi ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama atajiuliza na ataamua akili zake akaamua zifanye kazi vizuri, akaweka ushabiki pembeni, kwa kutazama tu hoja hii, anaweza akaamua mwenyewe kuingia katika Uislamu. Na haya si mageni kwangu, kwa sababu nishaye kufanya mazoezi haya, nishaye kufanya Iringa pale, takribani ilikuwa mwaka 2011, viwanja vya Mwembe Togwa pale. Kuna askari fulani walikuja na defender yao kuja kusikiliza muhadhara. Wasikiliza siku ya kwanza, nikatangaza kwamba kesho nitakuwa na somo la kuthibitisha kwamba Yesu hakufa msalabani kisayansi. Kwa bahati kweli wale walivutiwa na ile somo, kesho yake walikuja wale askari, japo hawakuja na gari. Lakini baada ya kuja kuna askari mmoja akaja akaazima peni, akaazima na karatasi kwamba awe anaandika zile aya, akakaa nyuma ya jukwaa ili isionekane kama vile anawatisha watu. Kwa hiyo alikuja kujifunza Iringa pale. Kwa hiyo baada ya lile somo mimi namaliza, alirudishia peni huku akiwa analia. Nikamuuliza unalia nini? Akasema hili somo ambalo nimelitazama sina cha kusema, lakini nasikia machungu sana, kuna kitu kimenigusa, lakini leo sitasema chochote. Na baada ya tukio hilo, wapo watu wengi, tulikuwa tumefikia katika msikiti mmoja pale Miomboni, msikiti ule wa mkoa, simkumbuki Shekhe Imamu alikuwa ni nani pale, nishamsahau jina, lakini watu walikuwa wanakuja asubuhi kusilimu